They have taken advantage of our country. No longer.
Unachokiona hapo ni sehemu ya mambo yaliyotokea katika jiji la Washington DC wiki hii. Jina langu ni Mary Mgawe. Rais Donald Trump wiki hii siku ya Jumanne alihutubia bunge la Marekani kwa mara ya kwanza kabisa tangu achaguliwe kuwa rais wa nchi hii. Ni hotuba ambayo imempa fursa ya kuweza kuelezea vipaumbele vyake vya jinsi atakavyoweza kuongoza taifa hili. Vile vile aliweza kuzungumzia ni mambo gani ambayo tayari amekwisha kuyafanya mpaka wakati huu. Ni hotuba ambayo pia imeweza kuzungumziwa na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wa Marekani kwa ujumla na dunia kwa ujumla. Wengi wanaona kwamba ni bora tofauti na vile ambavyo Rais Donald Trump amezoea kuonekana ama kusikika. Katika hotuba hiyo alizungumzia kuhusu masuala ya huduma za afya, alizungumzia kuhusu swala la uchumi, alizungumzia kuhusu swala la kuwainua Wamarekani walio masikini kabisa kuwafikisha katika kiwango kingine. Vile vile Rais Trump amesema Marekani ni lazima iwe kwanza.
To launch our national rebuilding, I will be
Kuzindua kulijenga taifa letu, nitaliomba bunge kuidhinisha sheria ambayo itazalisha dola trilioni 1 za uwekezaji katika miundombinu ya Marekani, ambazo ufadhili utakuwa ni mtaji kutoka kote kwa umma na binafsi na kufungua mamilioni ya nafasi mpya za ajira.
Basi kama ilivyo kawaida katika hotuba mbalimbali za marais, swala la ubashiri wa nini kitazungumziwa linakuwepo. Uhamiaji lilikuwepo katika hotuba hii na rais pia aliweza kuzungumzia, ukizingatia kwamba, mpenzi mtazamaji, hivi karibuni tu Rais Donald Trump alisaini ile amri ya kiutendaji ya kuzuia baadhi ya watu kutoka nchi 7 ambazo zina Waislamu wengi kuingia hapa Marekani. Hebu tusikilize kidogo tu alisema nini.
According to the National Academy of Sciences, our current immigration system costs American taxpayers many billions of dollars a year.
Kwa mujibu wa Taasisi ya Taifa ya Sayansi, mfumo wetu wa sasa wa uhamiaji unagharimu walipa kodi wa Marekani mabilioni ya dola kwa mwaka.
Switching away from this current system of lower skilled immigration and instead adopting a merit-based system, we will have so many more benefits.
Kuondoka kutoka katika mfumo wa sasa wa wahamiaji wenye ujuzi wa chini na badala yake kuwa na mfumo wa wahamiaji wenye sifa, tutakuwa tumepata mafanikio mengi zaidi.
We'll save countless dollars, raise workers' wages, and help struggling families, including immigrant families, enter the middle class, and they will do it quickly.
Utaokoa fedha nyingi, tutapandisha mishahara ya wafanyakazi na kuzisaidia familia zinazohitaji kujikimu.
Kitu ambacho kilionekana kugusa hisia za walio wengi ni pale ambapo Rais Donald Trump alipomkumbuka na kumzungumzia mwanajeshi William Ryan aliyefariki katika mapigano kule Yemen. Ni tendo la kihistoria ambapo watu walisimama wakapiga makofi kwa dakika 2 na sekunde 11 mbele ya mjane wake Karen Owens.
Ryan died a warrior and a hero, battling against terrorism.
Ryan alifariki kama alivyokuwa ameishi, mpiganaji na shujaa wa mapambano dhidi ya ugaidi.
Lakini je, baada ya hotuba hii watu wanasemaje, hasa wa Democrat?
Donald Trump, again, likes to make and he makes a lot of promises.
Donald Trump kwa mara nyingine tena anapenda kusema mambo yasiyo sahihi.
Those promises aren't kept.
Anatoa ahadi nyingi na ahadi hizo hazitekelezeki.
And let me give you some examples. I'm going to lift your wages. I'm going to help your working conditions.
Wacha nikupe baadhi ya mfano.
2 hours into his administration, he made it harder for first-time home buyers to buy a home.
Nitainua kiwango cha mishahara yenu, nitaboresha mazingira yenu katika kazi.
A few days later, made it harder for people to save for retirement.
Saa 2 baada ya kuingia katika utawala, basi alifanya iwe vigumu sana kwa wanunuzi wa nyumba wa mara ya kwanza kununua nyumba.
Appointed a judge, nominated a judge to the Supreme Court, turned back the clock on women's rights, turned back the clock on labor rights, turned back the clock on so many.
Siku chache baadaye alifanya iwe vigumu sana kwa watu kuweka akiba kwa ajili ya kustahafu.
I think we heard the president indicate that he wants
Nadhani tumesikia rais akiashiria kwamba anataka kufanya kazi na Wademokrat na Warepublican kutekeleza mtazamo wake vizuri. Nina wasiwasi mkubwa. Moja ni kuhusu maelezo yake na kwa upande mwingine ni huo mtazamo. Na kama anataka kufanya kazi na Wademokrat, baadhi ya mawazo ni jinsi ya kupata sote kuwa pamoja naye. Na licha ya kwamba hivi sasa ni takriban siku 40 au zaidi katika utawala wake, kwa kweli hajatufuata. Na kiini ni kwamba ombi hilo halikuwepo kabisa.
I was actually a little disheartened to hear about what talking about because it sounded like a lot of fear mongering and a lot of scapegoating of immigrant communities.
Unajua, nilivunjika moyo kwa kiasi fulani niliposikia kuhusu kile alichokuwa anakizungumzia, kwa sababu ilikuwa ni kueneza uoga na kuwalaumu bure wahamiaji kuwa ni wabaya.
It sounded like he was either criminalizing when he's talking about immigrants, that these were really bad ones.
Ilisikika kama anamulika uhalifu mbaya sana anapozungumzia wahamiaji.
Ninakushukuru kwa utazamaji mwema mpenzi mtazamaji. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe na kusituonane tena wiki ijayo katika kipindi kingine cha Washington Bureau.